Right. Asante sana tena maridadi zaidi, na tena ni bila kupoteza wakati. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja kutoka pa ulipo, na kisha kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakuja kupata baba na mtoto, na kuchoma moja kwa moja kutoka pa ulipo na kupeleka moja kwa moja hadi kwa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa India.
time.
Shasha endapo
బట్టలు వేసుకో.
కొత్త బట్టల
roti zikiwa ni za mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata pale pa basi baba na mtoto, na huyu kijana pale pa basi alikuanga wanaenda pahari na babake, huku babake akamwambia kwamba anaketi wakati na ambapo sasa wanaelekea pale kwa zile pale pa basi sherehe na kadhalika.
మన
Kijana hawezi ni kubehave asikuja kumwaibisha pale pa basi babake. Haya ni baba na mtoto.
తల దువ్వుతారు.
తిన్నానా?
Alright.
సరే,
Asante sana Tina maridadi zaidi.
ఏంటి?
Na huyu ni Walena ambaye sasa pale pale alikuwa na heshimiwa sana tena zaidi.
అయితేనా?
Surya na Yana alikuwa anaheshimiwa sana tena zaidi. Na unasikia kuna occasion fulani na ambapo sasa walikuwa wanafaa kuja kuweza na kuchomoka waende kwa zile occasion arkisha na maana waweze pale pa basi bila shaka na kujibamba.
ready.
Alright. Asante sana. Kuna maua kijana alifaa kubeba, lakini kwa njia moja ama ingine akasahau. Unaona, kwa njia moja ama ingine akasahau. Huko unaona sasa pale pa basi watu wengi zaidi walikuja pale kwa zile sherehe, kisha ni kipii, lakini already kisha fall in love na kamanzi fulani ya Razuizi.
To me లేదా?
Alright. Alikuja sasa kaweza na kumpata yule manzi, jina lake pale pa basi bila shaka ni
మీ రెండు వెళ్ళిపోతుంది.
అవునయ్య,
Kamazi na ambako ni karembo zaidi, na kijana alikuwa anajulikana kwa jina Cheri.
నిన్నటిదాకా రైతు కూలీలుగా ఉన్న మేము
Kijana alikuwa anajulikana kwa jina Cheri. Alright.
స్నేహమే.
Walikuja kwa zile shida hapa basi, yani sherehe ambapo sasa walifaa kuja kuiza ni kujenjoi uloloyayi washalala.
మన ఊరే. పదండి.
Asante sana. Huku kijana sasa nikaona kanini, lakini ameshanoka kara kamanzi kuja kakachiki kamanzi awa. Kisha sherehe zikaanza. Wawai, sherehe zilikuja kuweza ni kuanza, sherehe zilikuja kuweza ni kuanza.
ఇదిగోండి.
Ala, watu walikuja kuanza ni kufanya zile sherehe na kadhalika uloloyayi.
తెల్లకాలం పువ్వులు.
Lakini sasa para pa basi huyu mzee akakuja kuuliza babarai, yuko wapi sasa para pa basi guru, yani iko wapi para maua fulani na ambayo sasa walifaa kuwa nayo?
ఎలా మర్చి
ఏమయ్యా కూడదు.
Kunayo maua na ambayo sasa walifaa kuwa nayo. Sasa alikuja kuuliza yako wapi maua, yani yako wapi maua? Lakini wakati kijana alikuja kuweza na kuchomoka, Kamanzi akamwambia hata mimi nataka maua moja.
Mister
Kijana akamwambia utanipatia nini? Akamwambia nitakupatia hizi envelope. Akamwambia hapana, nataka unipatie kitu mzuri. Akamwambia nitakupatia hii. Hii inajulikana kwa jina Ajania Jade.
Okay.
Nitakupatia hii jade, yani ni jade ya Kismat. Yaaminike ukiwa na ile jade hauwezi ukashindwa na lolote. Haya, kijana akaamua kuchomoka, aende akuje na maua zingine apatie huyu manzi na zingine hawezi ni kumpatia yule abata. Alright. Asante sana maridadi, na utacheki utaona hapa kulikuwa para pa basi na hitilafu za umeme na kadhalika. Alright. Kijana alikuja hadi kwa nyumbani, ilikuanga pale pa basi ni gatena, yani pale ilikuanga ni bari kiasi. Kisha mbio mbio anakuja mbio mbio ili apatie ni pale pa basi ili maua kwa yule priest na ingine aweze ni kumpatia manzi. Lakini kufika sijiwezi, zile basement si karapuka silala zile basement mazizi karapuka, jamaa katupa para papasi na mlipuko stara kama hiyo, maua ikaweza na kutupwa kando. Kisha baada ya masaa kadha wa kadha kijana akakuja kuweza na kujisikia waleleyaji washalala ai. Kisha sasa hapa kurukibaki kijana fulani ambaye sasa kwa jina James. Kisha watu wengi zaidi wameweza na kuiaga dunia. Oh, yeah. Washalala kucheki akaona ile ajani ya Jade, lakini hakumuona manzi. Aliona ile ajani ya Jade, lakini hakumuona manzi. Ai, sasa kijana aliweza para pa basi ni kustuka sana tena zaidi, tukuje kupata 13 years later, baada ya miaka 13 tayari jamaa ameshakuwa manda magima. Alright.
Tukuja kupata mamorio morio fulani. Ina maana tukuja kupata hapa kuna mamorio morio fulani, mamorio morio na ambao sasa ni wa mtaa wewe. Na kwanza wale mamorio morio wanaongozangwa para pa basi bila shaka na jamaa fulani, jamaa na jina para pa basi kipenda James. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi Ponzi Tina barabara kibisha. Wewe waliweza ni kukuingilia, waliweza ni kukuingilia zoezi, na unasikia kwamba na Keti James ni mtu ambaye sasa hajawahi weza ni kutaka kushindwa. Unaona?
ఈ
James hajawahi taka kushindwa na chochote. Hapana, James hajawahi taka hata siku moja kuja kuweza pale pa basi iti isemekane ameweza ni kuja kushindwa na kadhalika.
train ట్రైన్ కి ఎదురెళ్ళడం
Alright. Na kwa hivyo alikuja sasa akasema anataka hawa watu kuja kuweza na kushindana, anataka wakuja kushindana, kisha mtu mwenye namba sasa atatoka akiwa karibu kugongwa na gari la moshi, ndiye namba sasa atakuja kujishindia pesa.
నాది.
Yani walikuja kufanya ikae ni kama betting, walikuja kuifanya ikae ni kama betting, kisha akasema mtu na ambaye atachomoka akiwa karibu zaidi kuweza kugongwa na gari la moshi ndiye atajishindia zile pesa, si ati ugongwe, utoke ukiwa karibu.
No. ఒకటే.
Lakini wakati huo kulikuja sasa maboiboi choko maneno, wewe ajifanya ati wewe ni munoma.
నేనే. రేయ్! Hyderabad మగ మీద.
Oh, acha nikuambie kuna mtu na ambaye ni munoma juu ya wanoma, kando ya wanoma.
ఎవడ్రా?
Ah, nani huyo? Kama pia kuna mtu mmoja na ambaye sasa shida yangu na mambo. Ah? Kagwera no akohinyia guo. Ah, komilia mara. Naweza akakufinya hivi akutoe hata meno. Kata ulimi na apikia kapusi. Mudu muru pio, mtu amejaza kujaza. Na mwenyewe sio mwingine ndiye huyu. Kumbe sasa ni wakati na kuingora kumbuka, hii ni baada ya 13 years. Hii ina maana jamaa ameshakuwa mwanda magima. Ni wakati na kuingiria jamaa restore kwenye rusiniwa. Jitu kwa jino kipenda Betting Raja, jina lake kamili Ramcharamtija. Wawai, huyu sisi ni wazimu. Kama kuna jamaa na sasa ni wazimu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, manze ni korojitu shusha. Why? Arakuingilia. Ah.
Become.
Nimesikia unasema nini? Ha? Kama vile acha nikwambie, mimi kwa huu mtaa, mimi ndiye kusema. Kwa huu mtaa, mimi ndiye namba sasa nasemanga.
కొనే
Na lenye liko ni kwamba nakuiti, nataka tushindane. Hapa kuna magari. Mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa na gari la moshi, si ugongwe, a a. Mwenye atabaki kwa ile railway line ndiye atajishindia pesa. Wacha tucheki shisha. Sasa jamaa kuna mashabiki watatu, James ako na kama jeshi yote ya Loitoktok. Salala. James ako na kama jeshi yote ya Loitoktok. Jamaa ako na mashabiki watatu peke yake. Wewe wakaweza sasa na kuchukua zero madingo shisha. Na kisha waweza kushindana. Jamaa tu kwanza kamcheki star kama hiyo. Na gari la moshi linakuingilia. Na aliwezi simama juu, linacheki na linaona kwa wanaketi hawa watu pia wako na mzaha. Why? Alright. Sasa ni washindani, ni waweze ni kushindana. Wala la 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 Choko maneno. Wa ni waweze ni kushindana sasa. Ni wawezi ni kuja kuweza na kushindana razoezi. Wote wamekaa kimya star kama hiyo. Wale mafansa wamekaa kimya star kama hiyo. Gari la moshi nalo linakuja kukuja. Gari la moshi mazidi na kama kukamo. Hawa na wao mazidi kushindana. Jamaa wetu ameconcentrate kuconcentrate. Wala la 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 la. Salala. Ai, James akashindwa kwani jamaa yetu agopi? Juu sasa alikuwa anafikiria jamaa yetu atafika ardhi aweze ni kuogopa. Lakini bado jamaa ni kubadilisha gia baada nyingine shisha. Wala la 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 la. Ai, James anacheka anashindwa. Kaka mwana yake kwa guaya. Kwani haishi uoga namna gani? Na sasa gari la moshi ndilo hili. James akacheka kaona, ai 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 ai, wambo hii ni kifo. James Cheki akaona hii ni kifo, akaona hapana. Ai, James alicheki akaona haya ya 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 ya, akaamua kujiondoa sasa, akajiondoa. Akajiondoa kumaanisha tayari jamaa yetu ameshinda, lakini yeye akaamua kuigoja. Cheki, kushinda ndio ameshinda, lakini aliamua kumuonyesha James yeye ni nani. Kida akaondoka, lakini kuondoka upande mwingine kulikuwa na lingine na kuingilia jamaa tu para papasi yako ngawea walele ya hii badilisha gia, kisha akakuja akagonga machuma, akakuja akagonga machuma star kama hiyo, kisha karuka. Asante sana, akaweza na kuruka star kama hiyo, dingarika bakirika bingirika bingirika star kama hiyo, anaitwa Betting Raja. Huyu manze na kufahamisha na wazima shisha. Akashinda James. Sasa mpaka mashabiki wote wenye walikuwa ni wake James wakakuwa wake. Wow. Lakini licha na jamaa yetu kuweza kujishindia, James aliumwa. Unaona? Juu ile kama jeshi yote ilikuwa imemuinamishia, sasa iliacha kumuinamishia, ikawa sasa wanamuinamishia nani? Kijana wetu. Wow, bado ni kwenye Ruti za Introduction ya sinema. Kama huja subscribe at DJ Kryst Movies, hakikisha umesubscribe, manake nilikwambia mimi nahakikisha nimewatafutia picha kali na kisha nakuja na waandalia RZZ. Alright, kwa hivyo kama bado hujaweza ni kusubscribe, make sure umeweza ni kusubscribe. Ni pale kwa YouTube at DJ Kryst Movies. Na kama kuna mtu ambaye sasa aliumwa, mazina kufahamisha ni James. James aliweza ni kuumwa. James aliweza ni kuumwa sana tena zaidi. James aliweza ni kuumwa. James aliweza ni kuumwa sana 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 tena zaidi. James aliweza ni kuumwa sana tena zaidi. Kuona ati kwamba na keti jamaa yetu sasa yeye amekuja na ameweza ni kutake over kwa ule mtaa. Jamaa amekuja kutake over kwa ule mtaa. Na ujue sasa chenye kinamfanya jamaa yetu aweze ni kuwin ni kwa sababu ya ile jid. Ukumbuke jid fulani yenye aliweza kuipata akiwa mtoto mdogo. Jid kwa jina ukipenda Ajani ya Jida. Alright. Asante sana tena pabasi barashaka barabara zaidi. Sasa jamaa ameshinda, lakini James lile jambo liliweza kumuuma kama kidonda. Lile jambo liliweza ni kumuuma yani kama kidonda. Wawai. Alright. Asante sana tena pale pabasi bila shaka punzi kabisa. Picha ni kali. Kama bado huja subscribe, tunapoenda sasa mwaka 2026, hakikisha pale utakuwa umesha subscribe tunapoingia 2026. Alright. Barabara punzi tina punzi punzi kabisa. Barabara kamziki kiasi, lakini sasa make sure umeweza na kusubscribe, agiza picha nambari unataka, manake mambo lazima nikuandalie one on one. Alright. Walikuja sasa kuweza na kucheza kwa muziki. Jamaa alikuja kuweza na kucheza kwa muziki ya Razinzi. Ina maana jamaa alikuja kuweza na kucheza kwa muziki ya Razinzi kwa disini moja maridadi tena punzi kabisa. Alright. Ikawa sasa para pabasi na ndivyo hivyo, ni muda baada para pabasi mwingine ululea yiwa shalala. Asante sana tina pabasi, bila shaka barabara tina barabara zaidi. Alright. Ikawa sasa para pabasi bila shaka ni muda baada para pabasi ya mwingine shasha. Wewe jamaa walikuja kuweza ni kujibamba na anakuanga para pabasi na mabeshti. Kumbuka jamaa anakuanga para sasa na wale mabeshti zake, kwa hivyo walikuja kujibamba, walikuja kujivinjari na kadhalika. Ina maana walikuja kuweza kujibamba star kama hii, kuweza kujivinjari udalea hii washalala. Asante sana tena para bila shaka barabara zaidi. Alright. Haya, naona watu wanazidi kusubscribe. Kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe. Hebu sasa tukuje kuachana sasa na kamziki kwa disini moja maridadi tena punzi kabisa, nikakuwafahamisha na kuandalia picha na ambalo sasa ni picha kali zaidi.
Sasa tunapokuja kuachana sasa na kamziki kidogo, brother mpenzi mtazamaji, tukuje sasa kupata jamaa hiyo, ukasikia ni morio morio mtaani. Unaona jamaa wetu yeye ni morio morio mtaani, ni mtu ambaye sasa pale pabasi wazazi wake waliweza ni kuiaga dunia akiwa bado pale pabasi angari bado mtoto mdogo, na baada ya wazazi wake kuiaga dunia akaingia pale mtaani, ikawa sasa yeye anahasu kimanman, yani anahasu kimwanaume. Na kutokana na vijana ambavyo sasa aliweza ni kupatiwa ili ajania jid, manake baada ya kuweza kuipata hakumpata manzi ndio, lakini aliweza ni kuipata ile ajania jid. Na ukumbuke kale kamanzi kalikuwa kanajulikana kwa jina Amu, lakini jamaa hakumpata Amu, lakini alipata ile ajania jid. Baada ya kupata ile ajania jid, yeye akaingia pale mtaani. Unaona? Kuingia pale mtaani ikawa siku nenda siku rudi, yeye anakuja kuhasu. Siku nenda siku rudi, anaendelea kuhasu. Na wakati moja alipatanaga na mzee fulani ambaye sasa alikuwa ni kalewa, na yule mzee akamchukua akaanza kumlea tangu jamaa akiwa mtoto mdogo, na jamaa akaweza ni kulelewa pale basi na yule mzee na hadi akakuwa mtu mzima. Mzee mwenyewe sasa ndio huyu, lakini mzee anakuanga ni kalewa, kila siku ni kamnyeso, kila wakati anakunywa kamnyeso, mpaka jamaa anakuja kumwambia Baba Rai, hili unalolifanya manzi, hili unalolifanya sio jambo mzuri hata kidogo.
ఆయన అరే బాబు, నువ్వు మాకు దొరికి correct.
Ngoja nikwambie, mimi kama kuna kitu siwezi nikaacha. Oh, nipo ni mimi siwezi nikaacha kamnyeso.
11. నువ్వు తాగి railway station.
Haya. Lakini sasa pale mama anamwambia Baba Rai, mume wangu, wachana na kamnyweso. Kamnyweso ni kitu na ambacho sasa hakiwezi kikakusaidia kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo wachana na kamnyweso. Unaona? Mama ikawa kila wakati anajaribu kumfahamisha mzee, wachana na kamnyweso, manake kamnyweso haiwezi para pabasi ikakuja kukusaidia kwa namna yoyote ile.
నేను
Lakini anamwambia acha nikwambie, mimi na podi. Oh, mimi kama kuna kitu siwezi nikaacha, siwezi nikaacha podi podi. Hi, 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 hi. Haya.
ఆడు ఇల్లు ఇల్లు అడుక్కుంటాడు.
Sasa kumbe alipangi rent. Sasa landlord alikuingilia. Akamwambia mzee, imekuwa wewe haulipangi rent. Ongea kijana yangu.
వారు
Kumbe inakuanga mzee halipangi rent.
ఏదో
Anamwachiaga landlord waweze kudili na kijana wetu.
మేము కిరాణా
Sasa anakuja kaambia sasa nataka ulipe rent. Kamwambia tu bet. Kumbe imekuwa kila wakati wa kibet mzee anaruhusu.
చేసుకోవడం
Sasa mzee anakuja kamwambia mimi siwezi nikabeti na wewe. Leo nataka chapa, nataka mshahara. Uweze kunipatia rent? Bas.
పొద్దున్న
Hiyo maneno na hapa na mapua yangu siwezi nikabeti leo.
ఉడకలు కూడా
Siwezi nikabeti.
సరిగా అడుగుతున్నా.
Akamwambia okay, hauwezi ukabeti leo. Na hapa na mapua yangu mimi nataka rent. Okay. Akaita bibi yake Kasuranji, cheki.
కర్మ కస్తూరాంటి
Kasuranji bibi yake Radi Radi.
అంటే
Akakuja, jigirira indo haha.
ఆ పెళ్ళ
Kwa nini? Mbona unaitisha bibi yangu pesa?
నాతో
Kwa sababu tulikuwa tumebet, leo utakataa kubet. Sasa bibi yake alikuja akamkelelesha. Yaani kumbe kila wakati unakuaga ukibeti na huyu mtu. Alafu ile siku na sasa unasema leo utabeti, unasema hutabeti. Ni elimu. Haya.
జేబులో చేపెట్ట.
Ikawa sasa para baba ndivyo hivyo. Jamaa akapatiwa 50,000. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Tunalipa renti 6,000. Hizi zingine ni za kununulia mzee marupurupu. Yaani hii kijana itawailipa renti. Hii kijana.
పూడుంటు.
Radro anasikia amekasirika. Hebu tujimwongea hizo. Tukuje kumpata James. Kama kuna mondo, kama kuna mtu ambaye amekasirika, ni James.
అసలే
Kama kuna mtu ambaye sasa ameumwa, maze, kama kuna mtu ambaye sasa anasikia kutoka na wazimu, maze ni James. James anasikia kutoka na wazimu, maanake unasikia kwa manakiti alishindwa. James aliweza ni kushindwa. Kwa hivyo lile jambo linamuuma mbaya mbovu, lile jambo manzi linamuuma sana tena zaidi.
చాలా ఈజీ. ఇప్పుడు bat అన్నట్టు.
Alright. Kumbe sasa kwa kila kijiji walikuja kufanya mashindano, manake wanataka kuweza ni kujua Ni nani na ambaye sasa anaweza pale kafanya nini?
పగులు.
Manake wanataka kuweza ni kujua ni nani na ambaye sasa anataka pale, yani atakuwa akiweza ni kuosha vyombo na kupika. Huyu alionyeshwa mkonyonyo. Haya, nimeonyeshwa kitovu. Haya, akafungiwa macho. Kufungiwa macho, akaangushwa. Ni ulimbo ai akelewa isheria ucio eh. Sasa ukanionyesha mkonyonyo. Kaambia wewe ulikuwa umekuja hapa kucheza ama ulikuwa umekuja hapa kuonyesha mkonyonyo?
Okay okay.
Salala. Mwingine ndio huyu. Woi, huyu naye sasa para pa basi anakunywanga kamnyeso kukunywa. Megoja. Watu wengi shaguliana mama. Mama na mama wapi? Ikafika ni wakati wake jamaa wetu shisha. Na wanamjua. Wanamjua. Sasa jamaa ikabaki yeye ndiye tegemeo. Yeye ndiye sasa tegemeo na wanajua huyu jamaa, huyu sasa ni wazimu shisha. Wanajua kwamba na kweti huyu gadhi. Wanajua vizuri sana tena zaidi ya kwamba na kweti huyu gadhi manzi ni wazimu shisha.
Betting. Best of luck.
Haya mamanzi wanakuja sasa kuanza kumzubaisha.
ఇప్పుడు మన వర్షంలో నిలబడండి, బుద్ధి లేని పిల్లలారా.
Ulalei yai. Ala. Sasa jamaa yetu sasa kuja kuiza ni kushindana.
కేఎల్.
Yeye ndiye amebaki tegemeo kwa wanaume ardhi. Huyu anaweka mpaka migadho. Mama anaweka mpaka migadho lakini asante barabara. Jamaa kushindwa. Hicho ni kitu ni jambo na ambalo sasa hakiwezekani. Jamaa kushindwa. Hicho ni jambo na ambalo sasa haliwezekani. Wewe inda. Asante sana. Ikabaki sasa ni wakati wake babake. Babake ni wakati na kuingilia. Alright, na unasikia kwamba na kitu ni babake mlezi. Huyu ni babake mlezi. Alikuja amekimbia, lakini kufika zoezi kutokana na ile kukunywa kamnyeso. Mudhi akatafika kaigangio. Mudhi alianza kutafika pale pabenzi kutapika kaigangio. Washalala ni fasta fasta aweze na kuchukuliwa na kisha hatimaye aweze na kupelekwa pale bila shaka hospitalini shisha. Narua narua mbio mbio apelekwa pale hospitalini. Oh yai, maskini wa Mungu mzee yuko hali mahututi. Ai mzee yuko hali mahututi ya Razinzi. Salalang alikuja sasa akaweza na kuletwa Razinzi. Sasa madaktari ndipo alikuja akaweza na kumfahamisha jamaa, uko na just less than 2 months uweze kuwa umesaidia babako. Anahitaji pale mtu namba sasa ataweza na kumlipia pesa namba zitakuwa ni 2 million. Sasa jamaa akashindwa sasa atatoa wapi 2 million? Oye yai, hana kazi, ile kitu tu anajua ni betting. Anaendanga na bet, anapata pesa kidogo. Alikuja kuanza na kuwazua, akishindwa sasa, hata kama ni betting, ni wapi namba atafanya betting manzi ajishindie hizi pesa zote kwa pamoja.
Chicken.
Oh yai, anaanza kukumbuka venye yule mzee aliweza na kumchukua.
ఒరేయ్, Okay.
Mzee amekuwa akimchukulia kama mtoto wake, hajawahi weza kuja pale pa basi kuweza kumuibisha ama kumkana kijana.
తీసు.
Hata jamaa akikosea bado mzee aliishi kumpenda, aliishi kumpenda siku nenda siku rudi, licha kwa mwanaketi ishu mtoto wake biological. Lakini sasa jamaa anashindwa sasa atafanya nini? Wakati na ambapo anaendelea kuanza na kuwazua, kuanza na kuwazua, James akakwengoria. Na unasikia James anakuanga loaded. Kama kuna mtu ambaye sasa pesa sio shida, ni James.
నీకేం పని ఇక్కడ?
Alikuja akamuuliza ni nini unataka?
నువ్వు చెప్పిందే.
Akamwambia kuna vinye ulinibo ulifanya pale pa basi nikaweze nikuumia zaidi, kwa sababu uliweza pale kuwa ukifanya nini? Kwa sababu uliweza kuwa ukichukua pale ushukani, ulitambulikana sana tena zaidi. Sasa siku hizi inaonekana mimi ni mtu wa wana, nataka tufanye betting. Si babako anahitaji 2 milioni, hiyo sio pesa mingi kwangu, but on one condition.
boss. Betting.
Akamwambia kuna mazi na sasa nataka ukatie, umuingize box mpaka kuambia nakupenda mbele yangu. Yule manzi akuja kuambia nakupenda mbele yangu, akikwambia nakupenda mbele yangu, basi inakuwa ndivyo hivyo.
Jamaa akamwambia na ndukone kari itheru.
Betting.
Akamwambia usione kama ni mzaha. Ah ah. Niko serious minus jokes. Huyo manzi akikwambia nakupenda, mimi nitakupatia pale hiyo 2 million. Akaambia usifikirie ati ni kazi rahisi. Akaambia kuna mwalimu. Mwalimu na ambaye sasa alikuwa pale pa basi anafunza manzi. Kumbe sasa yule mwalimu alijaribu kumkatia manzi. Na babake manzi akajua babake ni nani? Notorious Berari. Notorious Berari ndiye babake manzi. Sasa alikujanga akapata mzee kama huyu.
డబ్బు రెండు డబ్బు.
Akamwambia Baba Rai, kwa nini unakuja kucheza na binti yangu?
ఇందిరన్న
Unacheza na binti yangu kwa nini? Nini kana bango mwetaia. Mimi nilikuwa tu namkatia, otherwise mimi sikuaga na ubaya.
ఈ మధ్యన
Akamwambia wewe ulikuwa na ubaya ama na uzuri?
కాదు.
Kukatia binti yangu hiyo ni makosa.
పిండి
Kujaribu kucheza na binti yangu hayo ni makosa. Na kwa sababu ya hayo makosa nataka nikukanye ili next time usirudie. Ui, ongeshwa kichwa. Ati hii sasa nikupatiwa onyo. Usiwahi rudia tena. Kisha Notorious Berari akamwambia ili kesho usirudie, wacha nikugongeshe kichwa. Sasa uniambie, akamuua, uniambie mtu amekufa. Kuna kitu anaweza akafanya kweli? Akaambiwa huyu sasa ni Notorious Berari. Kisha manzi mwenyewe ndio huyu. Manzi ni mrembo kupindukia.
రూపం.
Kamanzi kanajulikana kwa jina Tamana Batia.
Security వాళ్ళకి ఇచ్చే జీతాలతో
Na kisha manzi anaendanga chini ya ulinzi mkali. Manzi anaendaga chini ya ulinzi mkali zaidi. Manzi sasa anaendanga chini ya ulinzi mkali zaidi. Manzi anaendanga chini ya ulinzi mkali. Jamaa kafahamishwa sasa, huyu ndiye manzi na ambaye nataka pale pabasi uende mkatie mpaka akwambia nakupenda. Na manzi unasikia yeye anaendanga chini ya ulinzi mkali zaidi. Why?
అలాంటి
Alright. Akaamba sasa ujue uko na 1 month, mwezi moja tu ili uokoe babako. Jamaa akafikiria, akafikiria na kufikiria na kufikiria, akamwambia ni sawa, haina shida, weka hiyo pesa tayari. Sione kama ni kitu rahisi. Ujue sasa 1 month hiyo ni kama kusema sasa uko na wiki 3. Manzi akuwa amekwambia nakupenda, asipo basi babako akufe, na wewe ukishindwa utoke kwa hii tauni. Manzi mwenyewe ndio huyo, usisumbuke kumtafuta. Manzi mwenyewe ndio huyo. We James,
డబ్బు రెడీ చేసుకో.
weka hiyo pesa tayari juu ninaikujia.
నాకు
Juu unafikiria ni kitu rahisi, wewe nenda ukafanye. Wamesha bet. Na sasa jamaa hakupoteza wakati. Baada ya siku mbili tatu alikuingia kwa shule na ambapo sasa manzi huanga anasomea shasha. Wawai amekuja sasa na wale pale pa basi bila shaka mabeshte zake wale mamorio morio shasha. Alikuja sasa na wale mamorio morio, kisha akaona manzi ndi huyu anawekea ulinzi juu, ulinzi wa hali ya juu zaidi. Kioboyo ndio huyo, Kioboyo Magego wakaguzana na manzi. Wewe unaguzana na manzi kwa nini? Na sasa hata hakuwa ameona manzi. Ya wewe. Manzi akamwambia goja, wewe goja. Anawezaje kukuguza? Mweke chini. Aya wewe sio kuangusha. Oh, ungekiuhirio guo tene.
చేసు.
Kamwambia ninakwambia mweke chini, umchukue umweke hapa. Wewe tukipita juu unapita chini, tukipita chini unapita juu. Huyu mrembo ukimkaribia tena, utakufa, unasikia? Hawakuona hivi wakaamua kuhepa. Kai, huyo ndiye manzi tunapata. Wewe wacha ujinga, mnaenda wapi? Ha? Kai, sioni kama kutamani kifo. Favorai, twende tukafanye kazi ingine. Sasa jamaa kacheke kaona hapa kuna couples na wanakuja kuweza ni kubishana, wanakuja kuweza para pa basi ni kubishana arazu hizi.
అంటే రక్త చరిత్ర.
Jamaa alikuja kampata yule boy boy. Watu sasa anataka attention, anataka watu wengi waone. Wewe unawezaje ukakuja kusumbua huyu pale pa basi dem? Ha? Unaonaje huyu dem ni dem mrembo? Jamaa akacheka kaona manzi anacheki, akajua basi watu wengi.
Huyu jamaa anawezaje kuwa ati anakuja hapa kusumbua huyu dem? Ha? Unawezaje kuwa ati unakuja hapa kusumbua huyu dem? Wewe unajua wewe.
Kandukuri Veeresh ఏం చెప్పాడు?
Ha? Unawezaje ukasumbua kamazi kama haka? Mamazi sio watu. Mgonge, mgonge tumbu. Mgonge kaso.
ఇలా
Mpige sweep. Sasa wanamchocha.
తమాషా చూస్తున్నారా?
Wanamchocha na unaona sasa wanafunzi takriban wote kwa college wanakuja kuweza na kucheki. Ah. Baba, unawezaje ukakuja kuweza pale kufanyia demu kama huyo hivyo? Jamaa akampiga sweep cheki.
లేకపోతే బిల్డింగ్ పైన
Ah, Karuruma, Karuruma akawekwa kando. Manzi akaanza kupiga makofi. Jamaa akafikiria sasa manzi amebambika. Goja, goja. Ah.
Telugu
Mimi sitakage mtu anakuja kuweza kutesa mamanzi. Akaambiwa we, nikio wira wohejio ni maku. Kwa nini? Haya. Oh, pole my dear. Yaani mimi nakusaidia alafu naenda kumwambia pole. Akaambiwa hawa wanakaaga namna hiyo. Hakuna mtu ajui hawa ni macouples.
పెళ్లి చేసుకుంటే
Na wanaishi hivyo. Hiyo ndio inakuanga design yao ya mapenzi. Ha, unawezaje ukanipatia ukanichapia kipenzi changu wakati tulikuwa tunacheza? Kucheza?
వెళ్దాం.
He, ni ulimu. Sasa jamaa aliweza nikuboeka. Ah, ni wana, ni wana. Hii ni upuzi.
స్పందించుకో.
Sasa tafuta kitu kingine Vavarai, tafuta kitu kingine ya kufanya. Namaza katamruka. Sasa babake ni huyu bado ako pale hospitalini huyu yai. Washalala. Jamani namba sasa naweza tu kuja kumsaidia Mudhei. Na unaona Mudhei yuko hali mahututi. Mudhei yuko pale hali mahututi maskini. Ala, atafanya nini wala atakuja kuweza ni kutinda kitu gani woyeyai.
కొంచెం
మొత్తం
Washalala. Asante sana Tina Mardadi zaidi.
ఇంటికాడ కానీ కాలేజీ కాడ కానీ కలిసి
Wanada. Sasa jamaa alikuja kafahamishwa Vavarai, tunakuanga na plani nyingine. Kuna mwalimu na ambaye sasa anakuja kufunza kwa lile shule na Romanze na kuanga. Sasa wewe unaweza ukaenda ukiwa yule mwalimu atia. Akaambiwa kwa sababu yule mwalimu na ambaye sasa nenda kumfunza yeye anatoka pale majuu. Anajulikana kwa jina Dr. Rangira. So twende tuweze kumraki, tumchukue, kisha sasa tuwe wewe ndiye namba sasa utaweza pale pa basi kwenda. Kwa hivyo walichora plan venye wataweza kumteka nyara. Shisha. Walichora plan ya kumteka Dr. Rangira pale kwa airport. Check maneno. Wewe. Ni sonko juu ya masonko.
Okay.
Kando ya masonko, nyuma ya masonko sasa. Ni wakati na ambapo sasa nakuja kuweza na kukuingilia shisha.
అందరూ
Dikili mori muno. Nani muno makuniliko? Akapata sasa pale anakaribishwa. Nyinyi mmenigoja. Nyinyi garagaria kabisa, mimi ni mwenye mali. Sasa alianza kuwafanyia madharau. Wewe kamata hiyo. Kamata hiyo. Shika hiyo. Wewe nini unaweza kufanya nini?
తోలుతున్నావు?
Health బా.
Nini ni Burugwai, mimi ndiye mndozi, mtu mwenye mali. Otherwise mnanipeleka kwa hoteli gani?
మీకు మాకు డిస్టెన్స్ ఎంతరా?
Nyinyi sasa ni kama tunugu mbele yangu. Tuburuguai. Kidogo hivi akakuja kaambiwa, hapo kuna watu ambao wamekutembelea. Hawa ni mashabiki wako. Kama venye sasa niende nipate watu wanasema, sisi ni mashabiki wa DJ Kryst. Niamue sasa kuwapatia maufarudhi. Haya, Alikuja akapatiwa sasa pale mazawadi.
తీసుకో sir. అయిపోయారు. Carriage please.
Ololoyai, akapigwa pale pa basi mapicha na kadhalika. Alright. Akapigwa mapicha sasa na wale wasi. Akaona sasa Audi exactly kama ya DJ Kryst. Hapana, leo unabeba na hii. At least uweze kuexplore. Sasa alibeba na tuktuk. Kisha kashindwa. Ai, hii ni hoteli kweli? Niki huku kwa na kesha kifurani.
ఇక్కడ
Akaambiwa hapana. Hapa unaona mpaka kuna mademu. Hawa mademu wote ni wa kukufanyia massage.
Power
Sasa Ramadhani akionaga mademu anachizi.
అందరు
Akionaga mamanzi yeye anachizi.
అవుట్లుక్
Hapana. Hapa ni pahali pazuri.
మార్
Pale tumekutafutia mpaka vienyeji.
Chance.
Akaanza kuona mamanzi. Koja. Ati mlisema hawa mamanzi wote ni wa nini? Si ni wa kukufanyia massage. Wakati alisikia sasa hawa mamanzi ni wa kufanyia massage, hata akaacha kuleta fujo.
Awa. Hii twamagitha kare muno.
Dogs
Ah, habari yenu. Yeye ni mwana ido. Si unitafutie kama tutatu.
తణుకు మసాలా
Nitafutie kama tutatu toke tumonyore.
చేస్తా.
Wakuja wanifanyie masaji na kadhalika.
ఇంకా
Akaambiwa welcome to the house. Hey. Hii ndio hoteli. Na venye nimelipa pesa mingi. Ayo akelio limo. Sasa akafanya makosa, akaanza kuharibu vitu. Akagonga viti, hawakusikia vibaya. Lakini akafanya makosa, akamwaga chakula. Kai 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 kai. Hebu funga hiyo mlango. Yaani unamwaga chakula na venye kupata chakula ni shida. Ii? Unamwaga chakula na venye kupata hicho chakula inakuanga ni shida. Brenda Ramadhan aliwekelewa kawo. Kisha akaletewa madawa za kulevya.
నా suit case
Hizi zimetoka wapi? Akaambiwa si ni wewe umekuja na makokaini. Hizi zote ni madawa za kulevya.
ఆ గంజాయి రమ్మంటే వచ్చింది.
Na ni wewe umekuja nazo. Oh! Dhashigana.
ఇవన్నీ
Mimi sijakuja na madawa za kulevya. Akaambiwa angalia pale. Ulipatana na Wajackoyah kutoka Jamaica. Ukapigwa picha na mkaweza pale kupatiwa madawa za kulevya. Kai, mimi hakuna pale walilipia madawa za kulevya. Sasa ili mambo gani wewe?
Engineer మూట
Akaambiwa hiyo ndio evidence na madawa za kulevya ziko hapa. Kwa hivyo ni ufanye chenye namba sasa sisi tunataka.
అయింది.
Si kuna shule namba sasa ulifaa kwenda ukiwa kama mwalimu basi.
మీరు వెళ్తారు.
Hilo shule hatutaki uende ukiwa kama mwalimu. Wewe utaenda ukiwa kama naibu wa mwalimu wa muziki. Haya. Na ikawa ndivyo hivyo sasa. Manake Ramadhan anajua akishika na zile madawa za kulevya itakuwa atafungwa kifungo cha miaka mingi zaidi na punishment itakuwa ya juu. Sasa hawa walicheki wakaona sasa ndio muda kutarangira.
Welcome, welcome Mister Rangeela.
Welcome Mr. Rangira.
ఏం నేను
Mimi sio Mr. Rangira, mimi ni msaidizi wake Rangira. Wala wewe ni msaidizi, bora wewe ndio umefika wa kwanza. Hapana, ndio yule hata hajachelewa. Nani huyo? Sasa ati jamaa wetu ndiye atakuwa sasa mwalimu wa muziki. Jamaa shasha. Ati sasa yeye ndiye atakuwa mwalimu wa muziki.
ఉన్నాడు.
Jamaa aliweza nikuingilia.
Master అంటే ఈయనలా మీరు చాకోబార్ లా ఉన్నారు.
Master Rangira.
Welcome sir.
Welcome sir.
పేరు కేవి.
పట్టుకో.
నాకు చెల్లి, అది సిల్లీగా ఉండదు కానీ
Karibu sana, karibu sana. Hapa sasa utakuja utafunza wanafunzi muziki na kadhalika.
నా చెల్లి
Lakini sasa jamaa anacheki manzi.
మీ
Macho yake inaangalia tu manzi, aone kana kwamba manzi yako arazuizi.
ఓహో master fan అన్నమాట.
Huyu ndiye master wa mamasta. Punde si punde Kinyani ndio huyu. Wakati alikuja kumcheki Ramadhan akamunoki, akaanza kurarua nguo. Kai nimekunoki. Mutikamake agenda mundu ni wekaga.
రో
Sasa amesha kunoki. Oh nie. Hapana, amenoki Ramadhan.
ఈ వేళ నీ కోట
Hii nimevaa ingine usirarue.
మా
Aki nimesikia vizuri, huyu nimemnoki, nimempenda. Okay, utaenda na yeye umuonyeshe pale ataweka mizigo zake.
ఇది impress చేయి.
Enda we ni wendo, ni wendo. Babari umependwa, hata ufurahie sana umeshapendwa. Akuja, kuja, ni uthie, thie, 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 thie. Ai, Ramadhan ako na shida sana tena zaidi.
students introduction అయింది,
Ala.
Disperse అయిపోండి.
Alright. Sasa Manzi alisha notice jamani anatafuta. Sasa Manzi anakuingilia. Ah, jamaa akakuja. Kamwambia ni aje.
గుర్తుపట్.
Nishajua ni mimi unataka. Kwa sababu utawezana kweli? Unajifanya ati wewe unajua muziki. Juzi ulikuwa unajifanya daktari. Sasa hii tena unajifanya ati unajua muziki. Kuna kitu unajua kweli? Eh? Kuna kitu unajua kweli? Hakuna kitu unajua?
గంతులు చూసి
Hakuna kitu na ambacho sasa unajua.
వాడిని బయట
Hakuna kitu na ambacho wewe unajua.
పంపించడం పార్లల్ గా జరుగుతాయి.
చా.
Jamaa akamwambia wacha nikuambie nikilimo muno. Hii. Mimi ni mnoma.
Okay, right, okay
Mimi ni mtu ambaye sasa ni mnoma.
okay.
Manzi akamwambia sasa nitakupatia mitihani mitatu.
I mean
Jamaa akamwambia hata kama ni mitihani 10, hakuna mtihani unaweza ukanishinda.
అంతే మిల్లితో రచ్చ.
Go to hell.
Hakuna mtihani na ambao sasa unaweza ukanishinda. Hakuna mtihani unaweza ukanishinda.
Alright. Bado anaendelea pale pa basi ni kucheki babaki.
ఒరేయ్, తాగి తాగి అనని
Ololeyai. Babaki yuko pale hospitalini na yuko hali mahututi, maskini wa Mungu mdhi.
లేకపోతే మన ఇద్దరం కలిసేవాళ్ళమా?
Washalala.
కోపపోతే
Huku jamaa anaenda namwambia mdhi, usikuwe na wasiwasi. Kisha na maana kila kitu kitakuwa sasa na kiko shwari kabisa.
కదా నాన్న?
Na kama haujaweza na kusubscribe, subscribe at DJ Kryst Movies. Sasa Ramadhani alikuja kutoa mastairu. Zenye natoa ni mastairu za wana. Zenye nakuja kutoa ni mastairo za wana.
చూపిస్తా.
Sasa mpaka nakuja kuambiwa babarai. Huh?
అక్క
Hizo ni mastairo za wapi? Unakuja kuweza kutoa mastairo za wapi? Baba. Anakuja kutoa mastairo za wana. Juu anajua akitoa mastairo mzuri mzuri, wanafunzi watajua kwamba na keti yeye ndiye Dr. Rangira. Wewe sasa anapiga gita mpaka kwa masikio. Salala, wanafunzi wanaboeka. Wanafunzi wanaboeka. Ui. Kajifanya amechoka. Ni nini? Mbona unaketi chini? Nimechoka, wacha hata nikunywe tu maji. Nimechoka.
తప్పు.
Oi, nauma mpaka na amri kokot. Sasa alikuja kupata kukunywa maji akaitwa Dr. Rangira, aya nusu amenya. Kumbe ni manzi wetu. Manzi akamwambia najua kwamba na kitu ndio Dr. Rangira. Kwa nini unafanya hivi?
అతను నీ ప్లేస్లోకి రావడం, నువ్వు హెల్ప్లెస్ అవడం.
Mbona unakuja pale pa basi kufanya stara kama hii? Wewe ndiye Dr. Rangira. Ni unafaa pale pa basi wizi.
ఎందుకు
Ni kwa kuwa wewe sasa uko chonjo. Haufai kuwa unakaa stara kama hii.
Vijay
Ha! Tusifai kuwa nikikaa stara kama hii. Wacha nikuambie. Ile mambo mimi nimejionea. Kai.
పెడతానమ్మా
Oi, mimi hata naomba Mungu tu anisaidie.
నువ్వు నా కాళ్ళు పట్టుకోవడం కాదు, అతనే నీ కాళ్ళు పట్టు.
Akaambiwa hufai kukaa stara kama hiyo. Sasa jifanye umeumia mguu. Sasa walichora plan, ajifanye ameumia mguu ili jamaa yetu akuje sasa kudance.
కాలు
అమ్మా.
Ili iwe sasa mtu na sasa atakuja kuweza kudance.
కాలు
Itakuwa sasa pale baba bila shaka ni jamaa wetu sasa. Ni nini umefanya? Kogoro gutike kathonyokire. Mguu sasa imeumia. Bana nacho naweza nikakuoga. Sorry, sorry. Siwezi nikakuoga, mguu yangu imeumia. Okay, dismiss class.
Class dismiss. రేపు కంటిన్యూ చేద్దాం.
Lakini wakamwambia bana, tunataka mwalimu juu ya walimu. Si wewe ulisema ndiye mwalimu juu ya walimu? Wapi? Kidole cha mcha.
Century
Bruno Madonna akaanza kuchezea gita kwa mfuko.
చూడాలి సార్ మీరు
Juu sasa hata hapa yule principal ile shule alikuja kumwambia Babarai, enyewe sasa pale baba si wewe ni mzuri.
బాబా, నేను కోచ్ని.
Na hatuwezi tukadismiss class kama wewe ndiye mwalimu. So wewe kuja ucheze muziki. Kuja uweze ni kucheza muziki.
కదా, అక్కర్లేదు.
Okay? Si mnataka mwalimu ama mtaki mwalimu?
అడగండి అడగండి.
Huyu atacheza muziki asicheze, acheze, acheze.
అయితే
Bas. We want. Sasa walikuja kusema sasa wanataka jamaa kuja kuweza ni kucheza muziki. Sha.
నాకు మంచి సెలవు.
Alright. Akasema kucheza muziki sio shida, lakini siwezi nikacheza bila bobo. Hii lazima nicheze nikiwa pale pabasi na miji miji. Lazima nicheze muziki nikiwa na miji miji. Hii mambo ya kucheza muziki ati ovyo ovyo. Hii sasa siwezi pale pabasi nikakubali kucheza muziki kiholela holela. Ikawa sasa ndivyo hivyo. Ikawa hapa bishi na ndivyo hivyo shisha. Alright. Ponzi tina para pa basi barashaka ponzi atina ponzi kabisa. Alright. Alikuta kuweza para pa basi barashaka na kucheza kamziki ya razizi. Baba. Ponzi tina para pa basi barashaka ponzi kabisa. Ikawa sasa walikuja kucheza kamziki tizama. Alright. Ikawa sasa walikuja kucheza kamziki ya razizi, manake unasikia kwamba naketi jamaa, kama kuna kitu ameshafanya ameshawiza na kumna kimanzi. Kwa wale ambao hawaja subscribe, sasa unaweza ukasubscribe at DJ Kryst Movies, na uweze kuhakikisha umecomment na uweze kulike na utume request yako ya movie, ili ile movie na ambayo sasa unataka next ndio sasa nitaitafuta na nihakikishe nimekuandalia. Kwa hivyo hakikisha umelike, hakikisha umesubscribe, hakikisha umetuma comment ya kwako, ili wakati nakuja kukuandalia the next movie, basi itakuwa sasa utakuwa mstari wa kwanza kuweza kutizama anaye Horror picha na zingine na zingine na zingine. Alright, manake lazima nihakikishe kwamba naketi nimwandalia picha karikari, lazima niweze kuhakikisha nimeweza ni kuandalia pale pa basi, bila shaka ni picha karikari shisha kamziki kiasi, ina maana kamziki kiasi harozinzi, ina maana kamziki kiasi. Alright. Ponzi tina hapa bishi ponzi tina ponzi kibisha. Mimi naitwa DJ Kryst the International. Alright. Asante sana tina maridadi zaidi. Warakuja kucheza kamziki ya Razinzi, ina maana warakuja kuiza na kucheza kamziki ya Razinzi disini moja maridadi tina ponzi kibisha. Wawa. Warakuja kuiza na kucheza kamziki kwa disini moja maridadi tina pale barabara kamziki. Haya, nitanyamaza kidogo ili mafansi wangu wote, kama huja subscribe uweze kusubscribe. Wacha tuone. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Natumai kila mmoja ameweza ni kusubscribe. Asanteni sana, hiyo itasaidia sana ili wakati kila time nikiweza kupost movie kali unakuwa sasa na nafasi ya kuwa mstari wa kwanza kuweza na kuja kutazama hizo filamu. Alright. Haya jamaa, kuja kuweza sasa hakika ni kujibamba uleleyai washalala ponzi tena hapa bishi ponzi kibishi. Ina maana wanakuja kuweza ni kujivinjari ya razinzi, wanakuja kuweza ni kujibamba na kadhalika. Jamaa anakuja kuweza ni kucheza kamziki ya razinzi. Alright. Na unasikia kwamba na kuiti lazima sasa aweze kuambiwa na manzi I love you. Lazima manzi amwambie kwamba na kiti anampenda. Unaona? Lazima manzi akuje kumwambia kwamba na kiti anampenda, ili manzi akimwambia anampenda, jamaa ataweza ni kulipiwa ile bili ya hospitali. Unaona? Manzi akisema kwamba na kiti anampenda, manzi akisema kwamba na kiti anampenda, ataweza ni kupata nini? Ataweza ni kupata zile 2 million zenye ambazo sasa manzi anaweza ni kuwa akija, yani James anaweza kuwa akija kumfahamisha, atakuja kumpatia shisha. Alright. Haya, baada para pabasi ya kamzi kidogo, brother mpenzi mtazamaji, hebu tukuja kupata sasa mambo imeweza ni kutulia para pabasi bila shaka namna gani shisha.
వెళ్ళండి వెళ్ళండి.
Sasa alikuja akapata manzi, akaweza ni kumfahamisha manzi namna gani, ningetaka ujue kwamba na keti mimi nakutaka, nataka ujue kwamba na keti mimi nakutaka,
రాత్రి నిద్ర పట్టింది.
నాతో పెట్టుకున్నావను నీ
nataka ujue ya kwamba na keti mimi tayari nishakupenda, nishakunoki.
నష్టం.
Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa nimefanya, mimi nakutaka, mimi nishakunoki.
Matter of
Lakini manzi akamwambia kunipenda sio shida, swali ni je, utawezana kweli?
ఏదైనా
Jamaa akamuuliza kuwezana kitu gani? Manzi akamwambia nitakupatia 3 test. Test ya kwanza,
పోతారు.
kuja pale sasa kwa mall, tutakuwa tunaelekea pale kwa mall, ukuje uniletee barua ya mapenzi mbele ya babangu, mbele ya mabodyguards za babangu.
dress
Hii itafanya niamini yenyewe unanipenda. Jamaa akamwambia hiyo tu, akamwambia ndio, kuja uniletee barua ya mapenzi mbele ya babangu, mbele ya mabodyguards za babangu.
టెస్ట్లు
Na kisha manzi akamwambia I wish you bad luck.
Security అందరి ముందు
Ukuje mbele ya para basi ya mabodyguard za babangu, ukuje mbele ya kila mtu uniletee love letter ya kuniambia kwamba na kitu unanipenda.
ఇస్తాను.
And again I wish you bad luck. Jamaa akamwambia ina shida, Mimi kukamu nitakamu. Kama ni kukuja, mimi nayo nitakuja.
mall में मिल।
One condition, నువ్వు మా వాళ్ళని కొట్టినా మా వాళ్ళు నిన్ను కొట్టినా నువ్వు ఓడిపోయినట్టే.
పెట్టావా fitting? Okay చల్ దేఖ్ లేంగే.
I wish you very bad luck.
Yeah, I wish you a very bad luck. Sasa ni wakati Notorious Berari anakuingilia sasa. Ni wakati na ambapo sasa Notorious Berari anakuingilia pamoja na Manzi. Ni unasikia kwamba na kiti Manzi ameweza nikumpatia jamaa yetu Dea. Akamwambia aleze nikukuingilia zinzi.
Okay.
Wala yaji. Sasa Manzi kucheki. Hayae akaona jamaa ndiye huyu. Kare kemoda. Manzi kishindwa. Kwani ni kemoda? Walala yayi. Jamaa aliweza na kukuingilia.
Ballari
Cheki maneno. Notorious Berari. Wewe. Magaidi wote wakakuja. Alafu sasa Notorious Berari hajaipatana na mtu kama jamaa wetu. Mtu nambe sasa anakuja kumuita mbele ya watu. Juu hata kutaja jina lake tu inakuanga ni kutamani kifo. Sasa Notorious Berari akataka kujua ni nini na ambacho sasa jamaa anataka. Notorious Berari pia alitaka kuweza ni kujua ni nini na ambacho sasa jamaa anataka sasa. Notorious Berari alitaka pia kuweza ni kujua ni nini na ambacho sasa huyu jamaa anataka. Wa!
Ballari
Sasa jamaa alikuingilia akamwambia hii Notorious Berari namna gani? Tũgĩthiĩ na jeshi nyingĩ mũno.
భయమా?
Unaweza ukakuwa sasa na mabodyguard wengi zaidi.
తెలుసు బే.
Yeah.
Lorry
Uko na mabodyguard wengi sana tena zaidi.
దొరికినట్టు
Na nikicheki naona sasa pale uko na manzi. Na nimekuja hapa kuna kitu nataka kuambia huyu manzi. Notorious Berari akamwambia magaidi wake kwanza watulie. Akamwambia sasa nasikianga watu wanakuogopa. Otherwise mimi nimekuja sasa kuambia huyu mrembo nampenda.
ఎక్కడ
Eh? Huyo manzi nimekuwa nikimnoki sana. Amekuwa akivunja moyo wangu. Na nimekuja mbele yako nimwambie sasa ninampenda.
propose
I want to propose. Niaje mrembo? Mambos. Uko jias. Manzi anastuka juu najua any time jamaa anaweza akakufa. Unaonaje? Mimi na wewe. Kia nani asoea? Nishakupenda.
Love
Hii nayo inaitagwa love letter. I love you. Huyo mtu wewe, lakini kabla hajauawa. Haya, baruni nazo zimetoka wapi? Ah, Notorious Berari, hii ni kipindi, hii ni kipindi. Sasa wakajifanya ati kwamba na kweli sasa ni kipindi, lakini si kipindi.
Sir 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 sir
Hapana jamaa, sasa hii ni ahadi ambayo alikuwa amemwahidi Manzi.
రండి
Sasa ndiye alikuwa anakuja kuweza ni kutimiza sasa. Akamwambia sasa hii ni kipindi ya omo. Huh?
Programme
Na ako wapi director wenu? Ah, ndiye huyu, ndiye huyu. Nani huyo? Brana Madhana sasa.
కన్స్యూమ్
Wewe Bora ni mtu unaweza ukaakti kipindi mzuri sana. Na kwa sababu ya hiyo tumekupatia omo.
Surf
Haya, akapatiwa omo na kisha akaenda. Kai sasa hii ni mambo gani? Mbona unalia?
Perfect
Ni ile mambo nimeona.
నీకు
Acha nikwambie ile mambo nimeonyeshwa. Kai woi.
బతకొచ్చు కదా.
You know kai woi.
చెల్లి బట్టలు
Mimi ile mambo nimeona ni Mungu tu anajua.
ఏ నీ చెల్లెలు వేసుకునేది బట్టలు అనుకుంటున్నావు బాబు ఇంట్లో కూడా
Alala yaye. Brana Madhan amejionea mambo. Brana Madhan ameweza kujionea mambo. Hatimaye sasa tena jamaa yetu alikuingilia. Akikuja mabeste zake manzi wanatamuruka. Na kama bado huja subscribe, make sure you subscribe at DJ Kryst Movies. Wale ambao wanakuanga kwa Facebook, kama hujanifollow pale kwa Facebook ni at DJ Kryst.
అంటే దుమ్ములు అనుకో
Asante sana. Sasa manzi alikuja akamwambia, wacha kusema tuliwin. Mbona sasa ulikuja sasa ukijifanya ni kipindi? Si ungekuja kimanman.
నీకు
Ukuje bila kujifanya ni kipindi. Lakini jamaa akamwambia si hukusema chenye nitafanya. Hauko umesema ati chenye nitafanya ati chenye sitafanya. Okay. Sasa hii ya pili iko na rules. Usikuje kama kipindi, ukuje wewe mwenyewe.
లాగా
Na nataka sasa uniletee maua kwetu nyumbani, kwa jumba la babangu
పిచ్చి
దొర
Notorious Berari. Ukuje kwetu nyumbani uniletee maua.
చిత్ర
Hiyo tu. Ha, unajua kuna security.
కానీ నిన్ను
Ujue sasa kutakuwa na security. Jamaa akamwambia hiyo sio shida. Si unataka tu nikuletea maua hii kwenu nyumbani hii.
ఇక్కడ
Bas. Nitakuja peke yangu. Manzi akamwambia na ukuja ikiwa sio kipindi. Ukuja wewe mwenyewe.
Show.
Kisha Manzi akamwambia again I wish you bad luck.
Thank you.
Akamwambia I wish you bad luck. Sasa Manzi anamgoja jamaa wetu. Haamini jamaa anaweza kuja. Manzi.
Ametulia anangoja maua. Punde si punde. Akakuja sasa. Walala yayi. Jamaa kuingilia na amekuja kuleta maua sasa. Wow! Amekuja kuleta maua. Kwanza amekuja na pikipiki. Kwanza kamchungulia manzi, kisha kapaka pikipiki. Ni aje watu wangu, watu nguja. Ai, wewe mtu wa kipindi tena tena unakuja kufanya nini hapa? Nimekuja hapa kutembea. Ni aje?
నా జానుకి.
Sasa tamala batia. Nishakunoki. Ai, maua ni ya nini? Si nimekuja kuletea manzi. Naingia tu nipatie manzi maua, alafu niende, sina mambo mengi. Sina mambo mob. Wewe kama ni mwanaume, ingia upatiane hiyo maua. Kamwambia si ni maua tu napatiana alafu niende, hakuna story nyingine. Otherwise nimeleta maua. Na hapa kia nani na hapa? Pita hapa uone. Kupita pia wewe. Wote wanachomoa mabunduki. Wote wakachoma. Jamaa alicheka. Ni nini unacheka? Akawaambia sasa hata ikiandikwa pale kwa Kryst Entertainment TV. Iende iandikwe ati sasa ati mtu mmoja aliuawa na watu na ambao sasa walikuwa wanaume kama 20 na mabunduki. Sitaona hata nyinyi mtaonekana ni watu hawana. Eh? Kama ni kutandika mtu mmoja huyu anatandika kwa mkono, sio kwa mabunduki. Chukueni hiyo mabunduki yote. Tutupe hata tuziweke kwa gunia tutupe ili atuogope. Sasa wakaziweka zote zile mabunduki, zote zikawekwa pale kwa magunia shisha. Kisha wakazitupa. Hende mwevengesha. Waseya. Mumejikasia. Manake sasa ikifika ni upande wa mkono. Ikifika ni upande wa mkono. Mtazamaji, huyu anakuanga ni umeme shisha. Ikifika ni upande wa mkono, jamaa wetu anakuanga sasa ni waya ya umeme. Jamaa, ikifika ni upande wa mkono, manze huyu nakufahamisha ni umeme shisha. Kama kuna mtu na sasa ni hatari zaidi, kama kuna mtu na sasa ni wazimu, manze ni khariji tu. Mnataka kuwa mnaua nani? Mnataka kuwa ndio, lakini mnaua nani shisha? Salala. Karajadino. Hawa wakawekwa kando. Wakawekwa kando star kama hiyo, kisha Karajada. Karajada wekwa kando. Walele yayi maramanyeje. Maramanyeje. We vita meli. Chukueni hiyo maua, hiyo maua ndio ya maana. Sasa ikasemekana wachukue maua sasa. Lakini wanachukua maua, maua ya nani? Wanachukua maua, wanachukua maua, maua ya nani sasa? Wow! Huyu nakufahamisha ni wazimu sasa. Magaidi wote kando. Kisha kwa basement zake Notorious Berry, kwa basement zake Notorious Berry, jamaa akaingia kupatiana sasa maua. Cheko maneno. Wow! Walele yayi. Jamaa aliingia, cheki. Jamaa aliweza ni kuingia, akuja kupatiana sasa maua, kisha kamwambia manzi, I love you. Na nendathi. Umeonaje? Umeonaje? Ha. Hiyo umejaribu. Manzi hakubonga. Lakini tu sasa hata manzi ameanza kumnoki jamaa wetu. Wakati tu jamaa aliondoka, Notorious Berry akakuingilia, akapata magaidi wake wote wako chini. We, nikakae kugira mũrimũ wa gũkoma. Kwani kumekuwa na ugonjwa ya kulala? Akaambiwa wacha nikwambie munene, twĩkĩrĩtwo. Ile vita tumetandikwa nyingine hujawahi ona. Wakamwambia umetandikwa. Mrahũrwo nĩ kũnyiha. Sasa Notorious Berry amekasirika kwa sababu sasa magaidi wake wametandikwa, lakini hata manzi aliweza ni kumnoki. Ikawa sasa jamaa walikuja akagongana na manzi star kama hiyo, jamaa akaweza sasa ni kumkamata star kama hiyo sasa.
తీసిన
Alright, nakumbuka pahali unaweza ukapata hizi movie ni hapa tu kwa YouTube.
Love నాకు
Pahali unaweza pata hizi movies ni hapa tu kwa YouTube at DJ Kryst Movies. Kwa hivyo kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, maana hakuna pahali pengine unaweza pata hizi movies, ni hapa tu kwa YouTube. Asante sana barabara.
వెళ్తా.
Sasa jamaa alikuja kaiza na kufahamisha Manzi, unaonaje? Nilileta maua.
నీకే
Manzi akamwambia hakuna, ni juu ulileta kwa wakati baba yangu hayuko.
Security
Otherwise ungeleta baba yangu akiwa nyumbani ungeona. Jamaa akamwambia sasa, juu kila wakati ukinipatia unanipatia condition alafu unaanza kulalamika sijui huu zilienda zikawa.
నీ
Jamaa akamwambia sasa, hii test ya tatu ni mimi nitajifanyia.
ఇంట్లోనే
Nataka nikutoe kwa security ya babako, nikupeleke pahali ikuwe ni mimi na wewe, pahali na ambapo hakutakuwa na mtu mwingine, pahali itakuwa ni mimi tu na wewe, hakutakuwa na mtu mwingine, itakuwa ni mimi tu na wewe.
interesting.
Alright. Maza kamwish a good luck. I wish you a good luck. This time round, Manzi aliweza ni kumwisha good luck.
Shopping
Alright. Huku unaona Notorious Berry naye sasa kuna mambo na ambayo sasa amekuwa akishughulika nayo.
అన్ని
Na ungeshangaa sana tena zaidi. Bona Manzi anaendanga na security kubwa hata kuliko yenye namba sasa huyu Notorious Berry yeye uwanga anaenda nayo. Manzi anakengo sasa ulinzi baya mbovu. Haya, alikuja kaiza na kufahamisha babake kwa heri, bye bye.
బంగారం.
Akama kuweza na kutamburuka sasa. Alright. Akama kutamburuka. Asante sana tena maridadi zaidi. Haya, kufika Mlolongo sasa ndio hawa sasa watu. Gari tena. Mwamionireko. Ngai nĩ mwega. Hawa ni mashabiki wa Manzi. Unajua sasa Manzi siku hizi anaogopewa sasa. Wacha watu wasalimie Manzi. Haya, wakaweza na kusalimia Manzi na kisha sasa wakatamburuka. Lakini Manzi kufika ardhi hizi. Ai, we, mbele hakuna magari, nyuma hakuna magari. We, Jakadere, kwani umekula mitugo? Eh? Kolira mitugo ya guthukira. Nani Jakadere?
నాకేంత
Jamaa wetu. Ha? Charan, unafanya nini? Uliingia aje? Sasa jamaa akamwambia, wamama alikuja akatoa Jakadere, dinga likaondolewa, Jakadere akiwa amezubaa, dinga lingine likakuja, Jakadere akaingia na kisha wakaenda. Sasa kumbe magaidi wamebeba mapadri kutoka mwathani yako mio Jesu na mũrĩithi. Haya, te Jesu na mũrĩithi. Eh? Walibeba mapadri. Sasa wakashindwa Manzi yako wapi?
చూడండి.
Haleluya.
సభలకు మీ
Usiingia 2026 kabla hujaokoka.
మనమందరం
Ingia 2026 ukiwa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
ఏడుగుడి చెప్పే
Sasa gaidi akapigiwa simu akafahamishwa Manzi hapatikani. Ah.
అక్కడ
Jangili asikie kutoka na wazimu shusha. Ati Manzi hapatikani. Ai, itakuwaje? Ati Manzi hapatikani. Naye sasa jamaa yetu ndiye huyu. Alishamchukua binti yake Notorious Berry. Wamekuja pale kujivinjari cheki. Olala ye. Walikuja zinzi kuweza na kujivinjari. Ina maana walikuja pale pa basi bila shaka zinzi kuweza na kujivinjari. Manzi for the first time akajipata akiwa pale peke yake, pale na ambapo ana security, anaweza akafanya chochote ambacho anataka, anaweza akaongea na mtu na ambaye sasa anataka. Ai, ikawa sasa pale pa basi ni kunoma zaidi.
చెప్పా.
Wa ikawa sasa Manzi na kufahamisha kwa mwanakiti ni kunoma zaidi.
No rowdies, no guns.
Alright. Lakini jamaa alikuja akamwambia Baba Rai, ningetaka ujue kwamba nakupenda, mimi nakupenda. Enyewe mapenzi yao yakaweza sasa ni kushika. Unaona? Mapenzi yao yakaweza para pa basi ni kushika star kama hiyo. Wakakuja sasa kuweza na kujivinjari na kadhalika. Walalaiyayi washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Na kama bado haujaweza ni kusubscribe, hakikisha umeweza ni kusubscribe ili mambo yote iweze kwa sasa na iko chonjo zaidi. Enyewe kama kuna kitu walifanya walikuja kuweza ni kujibamba na kamziki ya Razinzi uloloyaye wa shalala. Asante sana tina pabasi bila shaka ponzi kabisa. Walikuja kujibamba, walikuja kuweza na kujibamba na kamziki ya Razinzi. Asante sana tina pabasi bila shaka barabara zaidi. Walikuja ni kuweza kujibamba na kamziki. Sasa nyakati za usiku usiku ni wakati anarudisha para pabasi bila shaka ni manzi.
ఈ ప్రెస్ కి public కాదు.
Ni wakati na ambapo sasa jamaa anakuja kuweza kuorgesha manzi. Huku Notorious Berari amekasirika. Anashika kutoka na wazimu. Notorious Berari amekasirika mbaya mbovu. Mwanana, ndio huyo ni wakati manzi anakuja. Ndio hii gari yako. Sasa gaidi akachukua bunduki fasta fasta. Jingine kwa jina kipenda Notorious Berari. Walele ya hii. Wewe tokani mnawezaje mkaacha manzi kainwage? Karibu waweze kulipiwa. Wewe wacha ujinga, wacha ujinga, unasikia? Mnawezaje mkaacha manzi Koinange? Mnamwacha Koinange ya huko. Karibu sasa manzi akuje sasa kulipiwa.
కాల్సింది sir.
Huh? Unataka kuniua na nimeokoa manzi? Huh? Piga hata ya kifua nikufi haraka. Unaona huyu mtu ni mwenye alikuja akatutandika. Unasikia hata wanasema niliwatandika. Venye tu niliwatandika ndio nimetandika wale maboi walikuwa nataka kumrape manzi.
Real show అన్నాడు.
Kisha sasa manzi hakuwa anajisikia. Nikaigoja ajisikie. Akanielezea kwao ni wapi, nikamleta. Eh? Alafu mimi mtu mzuri ndio mnataka kuua.
Gladiator
Hii ni ujinga gani? Eh? Goja. Nataka kusema umeweza kusaidia. Si ndio?
ప్రశ్న
Nimewatandika hao magaidi, si hata wanakuambia niliwatandika juzi. Eh?
వీడేం
Unaona? Hii ni ujinga. Huyo mtu sasa unasikia huyu hata hajui chenye anasema. Eh?
మీ చుట్టూ ఎంతమంది సన్నాసులు
Jabera aliyekinya ndireimokania. Mimi niweza kusaidia huyu manzi.
నిరుద్యోగ
Na mimi mzuri ndio nataka kuua. Kai mundu ekaga atia wega niguo akionwo nĩeka wega. Huh? Kwani mtu anafanya vizuri aje? Kwanza leta pikipiki. Siwezi nikatoka huko hivyo. Nataka pikipiki. Kwanza nimejizawadi pikipiki. Jamaa akachukua pikipiki. Unaona bwana? Tumia. Kuja kuongea kitu gani? Jamaa akachukua pikipiki akaumeria. Manzi akachiki kaona ngai. Huyu jamaa kwa kujitetea. Huyu jamaa kwa kila kitu. Yaani jamaa kwa fine thank you. Jamaa yuko fine thank you.
మార్చమన్నాడంటే
Sasa huyu mtu yani mtu aina gani sasa?
అది
Na wake mimi alikuwa umoja, mimi sasa ndiye nitakuwa mdozi. Asante sana. Alright. Sasa jamaa bado babake kumbuka kapara hospitalini. Naye Notorious Berari kuna mtu fulani namba sasa alikuja kaiza na kudungia mashiriano na akaweza na kumfahamisha already zile plani namba sasa tulikuwa nazo zitakuja kuingia nao hivi karibuni. Zile plani ambazo tulikuwa nazo zitakuja kuingia nao hivi karibuni. Kwa hivyo usikuwe pale pa basi bila shaka na wasiwasi. Zile maplani zitakuwa sasa pale ziko chonjo.
బైరడ్
Kwa hivyo usikuje kuwa na wasiwasi hata kidogo, maanake nitahakikisha kwamba naketi mambo yote itakuwa iko shwari tena punzi kabisa.
తపన మనసు
Maanake nitahakikisha kwamba naketi sasa mambo yote itakuwa iko shwari tena itakuwa sasa na iko chonjo tena zaidi.
చైతమ్మని ప్రేమిస్తున్నాను ఎంట పడ
Alright. Kuna mambo fulani na ambayo sasa walikuwa wanakuja kuiza sasa ni kupanga. Unaona?
అమ్మాయిని
Kunayo mambo fulani na ambayo sasa walikuwa wanakuja kuiza ni kupanga. Kwa hivyo wakasema kwa manaketi yale mambo watakuja kuyatimiza hivi karibuni, manake kuna mtu fulani wanasema ameshakuwa manda magima.
జనవరి 1 ఖచ్చితంగా చేయగలరా?
Alright. Kumbe sasa manzi na yeye aliwekewa kafyu.
ఎప్పుడు
Na jamaa yetu sasa akakuja kafahamishwa sasa aweze kuharakisha atafute pale pesa ili babake akuje kupata matibabu. Na sasa ameshajua already manzi sasa ameweza ni kumpenda. Kwa hivyo alienda akafahamisha madaktari hivi karibuni sasa atakuja kuweza ni kuleta pesa, kwa hivyo babake aweze ni kufanyishwa ile operation, aweze kubadilishwa figo na kadhalika.
ఎంత Security.
Alimpigia James akamwambia, Vavarai, manzi ashaniambia ananipenda. James akamwambia si ati ya kuambia nakupenda, ni ya kuambia nakupenda nikiwa hapo na nikiona na nikisikia. Ikabidi sasa jamaa aweze ni kumpigia manzi simu. Akapata manzi tena asiki simu yeyai. Kumbe manzi baada ya kuwa aliweza ni kuwa ametekwa nyara chini ya ulinzi mkali, manzi aliwekeangwa kafyu. Sasa alikuja kuwasha simu.
Hello,
పొద్దు నుంచి నీ phone try
Kaweza kumuuliza mbona uwashi simu? Manzi akamwambia Vavarai, nimewekewa kafyu.
చేస్తున్నాను.
Jamaa akamwambia ningependa tuweze ni kuonana, uniambie unanipenda. Manzi akamwambia ningetaka ujue kwamba naketi nakupenda my dear. Ile kukupenda nambo sasa mimi nakupenda. Nikukupenda ingine nambo sasa ni ajabu zaidi. Ningetaka ujue kwamba naketi mimi I love you today, I love you tomorrow and forever.
dance
Mimi nitakupenda.
ప్రపంచం
Ningetaka ujue kwamba naketi nakupenda leo, nitakupenda kesho na hata kesho kutwa bado mimi nitakuja niweze na kukupenda zaidi.
సరే Welcome.
Na kwa hivyo lenye liko my dear, siku ya kuvukisha mwaka ndio namba sasa pale ningetaka tuweze ni kuonana. Siku ya kuvukisha mwaka ndio ningetaka pale tuweze ni kuonana ili nikwambie kwamba naketi nakupenda. Alright.
Sasa James naye sasa ndio huyu. Kashindwa nani huyo ananipigia simu?
పొద్దున్నే ఫోన్ చేసావండి.
Unapiga simu sasa kwa nini? Jamaa akamwambia kwa sababu I need the 2 million.
December 31st night.
Nataka pesa ya babangu. Umenifanyisha kazi ngumu zaidi. Mazi ashakubali kwa maana keti ananipenda na Mazi anakuja kuniambia ananipenda. Kwa hivyo tupatane fahari fulani na fulani. Ili nikuje na Manzi, Manzi aniambie ananipenda, unipatie hizo pesa nilipie pale babangu hospitali. Kumbuka hii yote anafanya kwa sababu tu ya babake. Ololo yaji. Alafu wakati sisi tunaingia 2026, wao ni wakati wanaingia 2012. Sasa ile siku ya kuvukisha mwaka ndio siku na ambayo sasa jamaa anafaa kupatana na Manzi.
Byreddy గారు ఇంకా రాలేదేంటి?
Alright. Sasa mpaka polisi walikuja kamuuliza Vavarai, sasa hautakubali Manzi asherekee kuvukisha mwaka? Unaona Manzi anakenga ulinzi mpaka kanywaji akipelekewa lazima iangaliwe kana kwamba iko sawa.
మందు పోసి.
Ikasemekana sasa Manzi aweze ni kupelekewa sasa kanywaji na kadhalika. Jamaa tunaye sasa ndio huyu anamgoja Manzi.
12.
Sasa mama akaweza kufahamishwa, enda uita Manzi akuje tusherekee pale kuvukisha mwaka. Jamaa akaona watu wameshaanza kutupa pale pabasi kuvukisha mwaka, watu wameshaanza kufurahia. We mazuri, Manzi hayuko, ati Manzi hayuko. Kumbe Manzi aliepa, Manzi aliepa, Manzi aliepa. Manake Manzi hataki kufungiwa kama pale pabasi kadogi. Manzi hataki kufungiwa kama mtina. Hapana, Manzi aliamua kuepa. Sasa Manzi ni mbio mbio alikuja kai nikiuroka ihenya githemba kiu. Wacha nikwambie, wacha si useme, wacha nikwambie, wananifuata na mimi sita kwenda kusema sitaki. Punde si punde sasa. Ah, makosa kikosi kizima cha kimagaidi kikaweza na kukuingilia sasa. Kikosi kizima cha kimagaidi kiliweza na kukuingilia, majangili kibao, majangili kibao, cheko maneno, magaidi kibao. Ndio huyu Njoroge Thubu. Njoroge Thubu, unataka kwenda? Hapana. Njoroge Thubu aligongwa. Woi! Mpaka kuwa unyambo wa nyenje, unyambo wa nyenje walalayai. Sasa hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kitanzi chiko maneno. Mnataka manzi ya nani? Mnataka manzi, manzi ya nani? Ni manzi ya nani mnataka wasia? Ni manzi, manzi ya nani ndiye ambaye sasa mnataka sasa? Wow! Wanapolisi na wao ni wakati wanakuingilia pamoja na Notorious Berry. Chukua Frank dakika majangili shisha unyambo ya panya wekwa kando. Asante sana. Hapa sasa nakufahamisha kwamba na kiti ni kitanzi. Magaidi ni kuona ukando. Cheki. Mwingine ndio huyu akakuja na daga. Ha. Githinji. Githinji. Yaani hujatosheka kuchinja watu. Githinji. Githinji na kamjeshi yake. Githinji na kamjeshi yake. Cheki venye sasa wanakuja kuweza na kupatikana shisha. Githinji pamoja na kamjeshi yake shisha. Chukua pikipiki kisha ai wala la kisha kagaidi kakapatikana. Woi Karajadino. Woi motihoria motihoria Karajadino. Nyamba kunyamba ikaripuka. Ile unyambo ikafanya mpaka lile tinga likaripuka star kama hiyo. Wa jamaa amekasirika. Ni manzi ya nani mnakuja kuchukua? Ni manzi, manzi ya nani shisha? Kuchukua ndio mnataka kuchukua wasia, lakini ni manzi ya nani? Fasta fasta. Chukua mateke. Asante sana. Chukua maneno. Mnataka manzi ya nani? Chukua Frank dakika. Asante sana. Waleleyaji. Eh? Jerry matandiko. Jerry matandiko. Na ile simu yake ikaweza na kuanguka chini. Simu yake ikaanguka chini, lakini akapata silaha ambayo haina jina. Alipata silaha, silaha ambayo sasa haina jina shisha. Asante sana. Magaidi. Oi, tu magaidi. Ndakwira ngoja. Oi, Kocha wala. Wakati huo huo ni wakati na ambapo sasa Notorious Berali anakuingilia shisha. Ni wakati na ambapo Notorious Berali anakuingilia. Maze kumwambia baba yetu epe. Manake huyu mzee anakuanga ni wazimu. Kwa hivyo ikabidi waepe. Gaidi akachukua bunduki kisha chunga maze ya. Wewe ya wewe ya wewe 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 wewe. Haya. Hicho yako ni mzuri. Unataka kuua mtoto yako? Unataka kuua mtoto yako? Akamwambia huyo sio mtoto wangu. Huyo sio mtoto wangu. Ai? Huyo sio mtoto wako. Mtazamaji, sasa hapo kuna mambo. Jamaa aliweza na kuhepa, lakini Notorious Berali akasema huyo sio mtoto wangu, na kutoka leo I want her dead or alive. Namtaka akiwa amekufa ama akiwa uhai, kumaanisha mambo bado. Jamaa akaweza ni kuchomoka star kama hiyo. Jamaa akaweza ni kuchomoka star kama hiyo, na ikawa sasa ndivyo hivyo. Otherwise, sehemu ya kwanza ya Betting Raja ikawa ni maisha star kama hiyo. Ukitaka kujua sasa itakuwaje ati kwa mwanaketi sasa manze sio mtoto wake Notorious Berali, hiyo ni hadi kwenye sehemu ya pili papa hapa kwenye mitambo ya YouTube at DJ Kryst Movies. Make sure umesubscribe, manake sehemu ya pili haichukui siku mingi, ni baada ya siku chache sehemu ya pili tunaipata papa hapa one on one. Hakikisha umeweza ni kusubscribe, otherwise akiwa commissioner wako Mansarekta T Opera Uncle DJ Rianken Christ aki kimuana cha wajir anani, wacha nisiseme. Ile kitu namba sasa unaweza fanya ni kusubscribe, piga likes kwa wingi ili tukuwe na uwezo wa kuweka part 2 kwa haraka zaidi, views mview kwa haraka zaidi, kwa wingi zaidi, ili part 2 ipate nafasi hapa kwenye YouTube, ili tuweze ni kuleta part 2 kwa muda usiokuwa mrefu. Otherwise, sehemu ya kwanza maisha. Make sure umesubscribe.